Kwamba tunauweka Uyanga mbele, basi ni hivyo.
Kabisa. Na kuibia siri, wenzenu wamemtambulisha Moses Phiri leo kwa maana ya kuimarisha kikosi chao. Una nini la kuambia ama kuwapongeza?
Kina Moses wako wengi, kuna Moses Kulola ambaye yule mchungaji, kuna Moses nani. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo mimi kwangu havinitishi, na ukizungumzia Phiri, alishawahi kuja Phiri kocha ambaye alikuwa anakaa na wachezaji wote, anaongea nao na anawafundisha, sio Phiri mmoja. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna Mose Iyobo, kuna Moze nani, wote hao ni jumuiya ya kina Moze. Kwa hiyo mimi sina shaka kuhusu hilo, na sisi hatutaki kuangalia. Kwa hiyo tunataka kuangalia sasa hivi ni kwamba wachezaji wetu wametukosea. Tulitaka watoke draw ili tupate tena draw ya pili na draw ya tatu, lakini kosa walilolifanya ni hilo. Tutawaadhibu, tutaona ni jinsi gani ya kuadhibu. Ni hivyo, kuadhibu kwao ni kuwaongezea miaka miwili miwili kila mmoja.
Mwambie neno moja Profesa Nabi.
Unasema?
Mwambie neno moja Profesa Nabi.
Nabi ni kocha ambaye, yani yule sio kocha. Yule ni kocha, kuna kocha alafu kuna kocha. Kwa hiyo yeye Nabi anatakiwa atambue kabisa kwamba yeye ni kocha. Yaani kama ni Kiingereza kocha indeed.
Lakini mpaka sasa bado wanasema kuna majirani wanasema Nabi hamjamuongezea mkataba bwana.
Kutoongezewa mkataba hilo ni jukumu la Yanga. Sisi hatuzungumzi na timu ya kifalme kwa sababu timu inaongozwa na familia za kifalme. Wafalme ina maana ataanza mtoto atakuja na nafikiri kwa Malkia Elizabeth, unaona. Baada ya Malkia Elizabeth kuna mwanawe Prince Charles, kuna mwanawe tena sijui anaitwa Prince William, kuna Prince nani. Simba napo pana Mo, pana Kasim Dewji, pana Azim Dewji, pana Ashura Dewji, pana Babla Dewji. Hiyo ni timu ya familia. Kwa hiyo wale wapo kama wanafamilia, ni timu ya ukoo. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba, huu wakati wa kujigawa sasa. Waondoke wakatafute timu nyingine, kwa sababu ile timu sasa itakuwa ni timu ya kifalme, inaishi kifalme, anaendelea kukaa pale ni mfalme. Wewe unaambiwa huyu mtu hayupo kwenye kitu chochote, lakini yeye ndo anaiongoza timu. Sio bodi, sio mwenyekiti, sio nini, lakini yeye ana kauli. Juzi wakati Hersi sijui anazungumza kitu gani, yeye alionekana anaitazama kamera akiwa nani TV anashangaa shangaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Nabi nampongeza sana, wachezaji wote nawapongeza sana, lakini tunawapongeza pia hata wapinzani wetu ambao tumecheza nao Coastal Union, wana timu nzuri zaidi. Sisi na Simba hatutobaki kuwa wapinzani, tutabaki kuwa watani wa jadi.
Tunawataka tena, niseme asante bwana.
Mimi nasema asante pia, lakini hata ngao ya hisani hatutakuwa nao. Kwa hiyo tuna hamu ya kukutana nao, lakini naomba ni hivyo. Nilijisikia vibaya, nilizoea kuona kwamba kila mechi za Yanga mashabiki wa Simba huwa watakuwepo, watakaa pembeni.